Wameonja asali wataka kuchonga mzinga, tukamwambia tulieni. Muda wenu umeisha.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya tu. Ndio maana tukaibuka na hii habari. Udugu mala kina munu walele mwanage. Sasa saizi unajua nini wanakifanya?
Kila rangi
Tunaibuka sasa na kauli nyingine ya Kizaramo. Koleka kikozile kwa kunguna inguo.
Eh?
Umenielewa?
Ah, sijakuelewa. Hebu
Hii si ubaya ubwela ambaye ndio nawahukumu.
Koleka.
Tunaibuka na kauli nyingine.
Ipi?
Koleka kikozile kwa kunguna inguo.
Koleka kikozile Maana yake?
kwa kunguna inguo. Maana yake unaacha kwenye shida, unaenda sehemu hakuna shida, unaenda kufufua makaburi. Sijui umenielewa?
Mwambie Ahmed Ally aitumie msimu.
Aitumie msimu unaokuja. Ubaya ubwela shaisha. Aisikie vizuri Ahmed Ally.
Aisikie.
Koleka kikozile kwa kunguna inguo. Ubaya ubwela tunamaliza msimu huu. Tukienda kuchukua kombe letu hapo tarehe 15. Ubaya ubwela kwisha, tunarudi na kauli nyingine ya Kizaramo. Hiyo mpaka kieleweke. Ukisimama mchale Kizaramo tu. Wewe mpaka wazungu wanaongea Kizaramo wanavaa masiala ni. Walifundishwa wapi? Walikaa darasa gani? Sisi Simba Sports.
Roho mbaya hiyo.
Hiyo ni hatari. Kwani Engineer Hersi mwenyewe si kaongea Kizaramo? Huyo anasema sisi tuna watu, saizi yuko wapi? Hakuongea Kizaramo.
Mzee
Kasema ubaya ubwela, ukumsikia? Si aliulizwa juzi kati kwa kumtola wao. Bwana wewe unaiogopa Simba tarehe 15, mtu karudi anataka kurusha ngumi, hujaiona ile? Hujamuona mzee Mpili wanashikana mashati? Au hujaiona ile mtandaoni? Wewe unaogopa Simba, karudi mwanangu mazima kama mbogo vile alijeruhiwa. Manake nini? Ubaya ubwela huo.
Kila rangi wanaziona.
Kila rangi unaziona. Oh, sheko na timu duniani inachapisha t-shirt hatuchezi. Mimi toka nimepata akili mpaka nafika huko. Sijawahi kuona.
Na sio hatuchezi ng'o.
Pamoja watu wanasema kuishi kwingi kuona mengi, lakini mengi yenyewe ndo kama haya. Sio kuona magorofa. Ndo haya tunayaona. Kwa hiyo mimi niwaambie tu nyuma mwiko kwenye hili linaloendelea sasa hizi. Sawa, sisi tunakunywa mtoli.
Na nyinyi Simba mnachekelea tu.
Nyama bado Lazima tuchekelee. Ukimwona mwenzako anazalilika, wewe kwako sherehe. Kwa sababu huyu ni mkubwa mwenzetu, lakini ukubwa wake umebebwa na sisi. Lakini kwenye mafanikio yake hakutaka kututaja sisi. Kacheza fainali akasema sisi mwaka robo. Sawa eh? Katuita nani? Mwaka robo. Na kati yeye asingecheza fainali bila sisi. Tujiulize timu imezaliwa miaka mingapi? Wameazimisha miaka 90 juzi hapo. Waliwahi kucheza fainali? Hawakuwahi. Na mashindano yao ndio level yao. Kwa sababu misimu mitano ile kati ile ya minne makundi hawajawahi kugusa klabu bingwa, wako na manja na hela. Walikuwa kina Sikala Kamusoko, kina Donald Ndombo Ngoma,
kina Makame.
Obel Cholo Chirwa wameenda kuvunja mkataba huko, milioni 300 wamemleta. Lakini wapi? Wameshindwa kuingia makundi ya Champions League. Mwisho wa siku akawa wanadondokea shirikisho 16 17. Wanapiga mark time, wanaburuza mkia. Wameambulia pointi 3 ndani ya misimu yote minne kwenye mashindano. Lakini si mwaka mmoja tu watu wanakusanya pointi 15. Wanagusa na zile za wale za nyongeza nyongeza, watu wale tunapeleka timu 4. Sasa hiyo timu ya mpira. Sasa walitakiwa watusifu sisi kwenye mafanikio yetu. Lakini kucheza fainali tu, nyinyi mwaka robo. Mungu kawalipa sasa hizi. Mwaka robo wao au huko mwaka serusi. Wako chini huko. Sasa hizi wanaandamana wachapisha t-shirt. Kwani malengo yao wao kuishia makundi? Malengo yao wafike hatua kubwa zaidi msimu huu.